Bwana, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtabu Kipaji. Kama kawaida, siku hii ya leo nataka nikufundishe ni jinsi gani au nataka nifundishe jinsi gani ya kutengeneza extension dreadlock au temporary dreadlock ambazo ni artificial. Manake kuna mtu, hizi ni kwa ajili ya mtu yule ambaye ana nywele fupi na anahitaji kuanza dread lakini kwa kuunganisha. Sasa inawezekana unataka kuunga dread lakini hauna rasta za kuungia au hauna extension za kuungia na unahitaji kujua jinsi gani ya kutengeneza extension za kuungia. Kwa kupitia Gwiji TV, ndugu mtazamaji, au kupitia kwangu Gwiji la Vipaji, siku ya leo naenda kukufundisha ni jinsi gani ya kuzitengeneza. Lakini cha msingi ni kujua ni rasta gani ambazo zinatumika kutengenezea hizi nywele. Rasta zipo kuu za aina mbili, lakini ukipata zingine tofauti unaweza ukatengenezea. Lakini kwa mimi huwa natumiaga uzi wa Brazilian, pia nao unatengenezeka, lakini siupendi sana kwa sababu kuna muda unafika unachoka sana. Kwa hiyo rasta ambazo huwa nazipenda sana kutumia ni hizi hapa. Hizi zinaitwa Afro Kick, zinaitwa kick style. Hizi ni Afro Kick. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizi ndizo rasta ambazo tunaenda kutumia. Lakini katika kutumia hizi rasta kuna hatua ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya tatu. Hatua ya kwanza, hizi rasta ili uweze kutengeneza rasta feki za kutengeneza kuunganishia dread, ni kwamba hatua ya kwanza unaichambua hii rasta kama tunavyoona hapa. Nikitoa, ndugu mtazamaji, hapa nikitoa, umeona hizi hapa, hizi ndio Afro Kink hizi. Na maana hizi ndizo ambazo tunaenda kuzirekebisha siku ya leo ili ziwe dreadlock extension, ambazo hizi unaweza ukishatengeneza na kwa mfumo kama dread kabisa, na mtu akiona anaweza kujua nywele zako, lakini kumbe ni bandia kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ungana nami. Kwanza cha msingi usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo hapo chini hapo yameandikwa subscribe. Utabonyeza utaona kikengele, utabonyeza pia ndugu mtazamaji, na kikengele hicho cheusi usikidharau, kwa sababu kupitia hicho kikengele ndicho ambacho kitakuwa kinakupa taarifa wewe kama pale Gwiji la Vipaji na kwa nimetoa video mpya, basi utapata kujua kupitia video hiyo, kupitia hicho kikengele baada ya kubonyeza. Hata kama uko online utapata taarifa ndugu mtazamaji. Kwa hatua ya kwanza ili tuweze kutengeneza ndugu mtazamaji, hizi tunazozifanya tunazichambua kwanza. Tunazichambuaje? Ungana nami, angalia, tunaenda kuanza sasa ni jinsi gani ya kuchambua hizi dread. Na napokuambia zinaenda kubadilika, tunazileta kwenye mfumo huu hapa huu. Maanake hizi rasta zetu ambazo nimekuonyesha hapa tunaenda kuzitengeneza kuwa katika mfumo huu. Umeona kama hizi unaweza kujua kabisa ni dread kabisa, unaweza kujua ni dread, na hata unapoona hizi rangi zinachanganywa, hizi rangi pia zinachanganywa. Kwa mwingine unaweza kuweka nyeusi tupu au ukachanganya kama unavyoziona ndugu mtazamaji. Kama unavyoziona hizi ni dread ambazo ni zimetokana na rasta hizi. Yaani kwa hiyo rasta hizi ambazo ni Afro Kink tunazibadilisha kuwa mfumo huu hapa huu. Sasa tunazibadilishaje? Ungana nami twende sawa. Kwa ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, lakini na kifaa ambacho tutatumia siku ya leo ni hiki hapa hiki. Hii ni sindano ambayo ni sindano ya crochet ambazo ni za kutumia vitambaa. Kwa hiyo hii ndio sindano ambayo ndio kifaa ambacho naenda kutumia siku hii ya leo katika kutengeneza hizi dread feki kwa ajili ya kuunganishia mtu anayetaka kuunga dread ili awe na dread ndefu. Kwa hiyo kifaa chetu ni hiki. Kwa hiyo tunaanza hatua yetu kufumua, tunaanza kufumua kwanza hizi. Tunazifumua ili tunapofumua hizi ili kuondoa ya mawimbi haya, ili kuondoa ya mawimbi haya ndio tunazichambua ili kuondoa haya, kuua kila kitu ili nywele ibaki smooth kabisa. Kwa hiyo tunafumuaje? Hii unachukua namna hii, unaivutavuta hivi. Umeona? Unakuwa unaivutavuta hivi. Lakini wakati unaivuta mimi huwa nazungusha hivi. Nazungusha, naifumua kuna izungusha hivi. Yaani manake ni hivi ndugu mtazamaji, nazungusha hivi hivi, kwa hiyo huku navuta hivi. Kwa hiyo inabidi chambuke kabisa. Usione uoga, usiwe na uoga kwamba mbona inaharibika. Ni lazima hii ichambuke kabisa ili iharibike. Kama unavyoona, umeona kuna rasta zingine zipo ni hazifungani sana, ni nyepesi, kwa hiyo zinafunguka kwa urahisi. Umeona? Na unapofumua hakikisha imechambuka vizuri nywele yako ili utakapoanza kutengeneza zile nywele zako za kuungia dread ili zikae vizuri zaidi. Ndugu mtazamaji, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Lakini pia YouTube ni Gwiji TV, lakini huko kwenye mitandao mingine ni Gwiji la Vipaji. Lakini WhatsApp pia unaweza ukanicheck kwa namba ya simu ya 0712644408, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo umeona tunachambua huku, bado tunaendelea na huku pia ambako bado tunachambua mpaka ichambuke kabisa. Yaani unahakikisha nywele yako imechambuka vizuri kabisa, ndipo unafuata hatua ya pili. Hii ni hatua ya kwanza. Baada ya kupata rasta zako, na rasta ambazo tunatumia ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, hizi ni Afro Kinky, kinky style kama unavyoona. Hii ni Afro Kinky kabisa, hii inaonekana vizuri hapo, imesomeka vizuri kabisa. Umeona, hii ni Afro Kinky, ndio rasta ambayo unaenda kutumia, ambayo Afro Kinky ni hii hapa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa hiyo mpaka hapa hatua ya kwanza ya kuzibadilisha zile Afro Kinky au kinky style wanaziita wenyewe. Ukishamaliza kuzibadilisha ni kama hivyo unavyoona tayari hapa isha kuwa imerudi kwenye mfumo kama natural hair kabisa, ipo kama nywele kabisa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Unaiona hii inaonekana vizuri hapo. Umeona hii ni Afro Kinky tayari sasa hivi imekuwa kama natural hair kabisa, unaweza kuona kabisa kama natural hair hii. Umeona? Kwa hiyo cha msingi sasa angalia hatua ya pili. Hatua ya pili inafuata ni kucrochet. Tunaicrochet hii nywele hii rasta mpaka iwe kama dreadlock kabisa, yani iwe kama dreadlock ambayo mtu alitengeneza natural kabisa, iwe na muonekano wa dread natural kabisa. Kwa tunachofuata kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kifaa tunachoenda kutumia ni sindano hii hapa ya kukoshia. Tazama sasa jinsi tunavyofanya. Ukishaishika nywele yangu hapa, huku naacha kidogo, naanzia hapa. Umeona hapa ndugu mtazamaji, nikishaanzia hapa na kwa mfumo kama nafuma, naitumbukizia huku, naivutia huku, naitumbukizia huku, naivutia huku. Umeona hapa kama unavyoona, naitumbukizia huku, umeona inaitumbukizia hivi, navuta hizi, narudisha tena sindano, navuta hivi. Umeona? Ina maana nikitumbukiza hapa, sindano ikipita hapa, lazima kwa sababu sindano ina jino hapa. Kwa hiyo hii kwa sababu sindano ina jino hapa, ili jino hili ndilo ambalo linazishika zingine huku. Kwa mfano kama ukiona hapa, nikivuta hapa nywele inaonekana kweli imevuta. Umeona inajivuta, umeona? Umeona? Kwa hiyo nikitumbukiza hapa tena, napeleka tena hapa. Nikipeleka hivi, navuta tena hivi. Maana ninavyoingiza huku, hii nyingine zitaingiliana humu. Lengo ya kutumia hii sindano ili hizi nywele hizi rasta ziingiliane, zinafumana ndani kwa ndani, zinafumana ndani kwa ndani. Kwa kama uliwahi kufuma vitambaa au una idea ya kufuma vitambaa, utengenezaji wa nywele hizi haziwezi kukushinda. Na hii sindano ninayotumia mimi ni sindano moja. Kuna zingine utazikuta ziko mbili kwa wakati mmoja. Maana kuna sindano hapa na nyingine iko hapa. Ila kila mshiki wake unakuwa ni mmoja, ambazo kama hizi ambazo unaziona kwenye picha ndugu mtazamaji. Hizi unazoziona hapa. Kuna zingine zinakuwa mpaka tatu ndani ya sindano moja. Kwa hiyo ukishika ukichomeka hivi unakuwa unatumia zote sindano tatu kwa wakati mmoja, kama unavyoziona kwenye picha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo lakini hapa tuna hii sindano moja ambayo mimi natumia ni moja tu, ina shina moja. Kwa hiyo hii utazungusha namna hii. Umeona? Kwa hiyo utakuwa unapeleka unavuta, yaani ndani ukichomeka hivi ukivuta hivi unaona kabisa kuna rasta zimejishika, unazidi kuzifuma hapa. Unafuma kwa kuzungusha hivi. Umeona kama hivi unavyoona, unafuma kwa kuzungusha hivi. Unafuma kwa kuzungusha. Sasa hii iwe inazunguka hivi. Usikae sehemu moja ukawa unazungusha tu, uko unafanya hivi tu. Kwa hiyo hapa ukiwa unaenda, ukiwa ndo kwanza unaanza, inabidi uende taratibu, unafuma, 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 unafuma kama unavyoona. Umeona kama kuna kinywele hiki hapa, umekiona hiki hapa hiki. Umeona hizi zote ni nywele ambazo bado zinaendelea kujifunga. Kwa hiyo nikitumbukiza hapa sindano, nikivuta hapa, umeona nywele inajivuta, unaingiza tena ndani. Kivuta tena hapa, inakuja inaingia hapa, inaingia tena hapa, unavuta tena hapa. Kwa hapo unakuwa unafuma, yani kama unafuma, kama ulishawahi kufuma vitambaa, unakuwa kama unafuma. Kwa hiyo angalia, mimi nimezoea ndio maana naenda haraka haraka. Lakini kwa wewe ambaye unajifunza usiende haraka haraka, kwa sababu sindano inahitaji pia uangalizi mkubwa, kwa sababu hii inachoma sana. Na ili jino likikugusa, linaumiza. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana unapotumia hii sindano. Nenda taratibu kwanza, ukizoea ndio unaenda haraka haraka ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyoona natumbukiza hapa, umeona hii? Maana naitumbukiza hapa, naleta hapa, naitumbukiza hapa, umeona? Nakuwa navuta, natumbukiza. Wakati ninaingiza hapa kuna nyingine last time umeona kama nimeivuta. Umeona mfano mzuri hii hapa nimeivuta. Kwa hiyo hii niliyoivuta kwa sababu hapa nikiingiza tena hapa tena navuta tena hii nyingine itaingia hapa. Napeleka tena huku kwingine. Nikiivuta hivi hii bado iko humu, nikitumbukiza kozi inashonana. Umeona kozi kishonana hivi ndipo inapatikana hii nywele kuwa smooth. Kwa kadri unapozidi kuchoma choma mara kwa mara eneo moja ndipo inapozidi kukaa kwa urahisi na kwa uzuri zaidi. Kwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, tunaendelea. Umeona? Nilisema mimi kwa sababu nina uzoefu Na nimezoea, ndio maana unaona naweza nikaenda haraka haraka namna hii. Umeona hivi nachoma choma hivi hivi, maana hapa nakuwa nafanya lakini navuta, nazivuta. Umeona ambapo nilisema mwanzo kama hapa nikitumbukiza hivi, hii nitaivuta ambayo itabaki kwenye jino hii hapa, itabaki kwenye sindano hii hapa. Umeiona hii? Sasa hii nayo ukishavuta hii uitoi kabisa sindano hivi, hapana. Ikiwa humu bado hujatoa unatumbukiza tena sehemu nyingine. Ukivuta hapa tayari hii inakuwa imepita chini ya hii, ndani ya hii. Tena hii nayo unatumbukiza tena sehemu hapa hapa. Ukivuta itatoka nyingine. Ukileta hii tena hapa, kabla hujatoa unavuta unaleta nyingine. Kwa hiyo zinakuwa zinazidi kufumana. Kama unavyoona vitambaa tu unafuma hivi, unatoa hapa. Unaleta huku, unapeleka huku. Unapeleka huku, unapeleka huku. Kwa hadi hapo ndugu mtazamaji, ndivyo hatua inayofanya. Lakini hatua inafanywa mara kwa mara ili nywele pia iwe smooth hapa kati. Umeona? Unahakikisha kwamba umechoma choma kwa mara nyingi au umecroach mara nyingi zaidi ili nywele iendelee kuwa smooth zaidi. Na hakikisha kabisa hapa nywele imekuwa imekaza, isilegee sana, kwa sababu ikilegea sana hata ukija ukimuungia mtu baadaye zitakuja zitafumuka. Kwa hiyo ukiona kuna zingine zimetokeza unazivuta vuta hivi, unazivuta hivi, ambapo sasa ukishazivuta hivi hizi zinatokea zinakuwa hivi. Ukishatokea hizi sasa hizi nazo hizi unaziingiza kwenye njia yake, unazileta hapa, unazivuta tena, nazo unazivuta, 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 unazivuta hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nywele inakuja inakaa vizuri, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama ulivyoona. Kwa hiyo hadi hapa umeona hivi nywele yetu ilivyokuwa. Umeona utofauti wa hapa na hapa tunauona sasa. Nywele yetu imeshaanza kuwa dreadlock extension tayari, imeshaanza kufanana kama dread. Kwa hiyo tunaendelea tena huku. Tukiendelea tena huku namna hii nilisema tunavuta, tunatumbukiza hapa, tunavuta tena, tumbukiza zingine, unaigeuza nywele, unazidi kuizungusha, unaizungusha, unavuta hapa, unavuta tena hivi. Umeona hizi? Yaani hapo usitoe, usije ukachomeka hapa sindano, ukavuta hapa afu kaiachia hivi. Ni kosa. Inaweza kashangaa baadaye nywele ikawa inakuwa weak, haijishiki vizuri. Lakini labda endapo utakrochi mara nyingi eneo hilo, basi nywele itakaa vizuri zaidi, ndugu mtazamaji. Zoezi ni endelevu, unaendelea mpaka uhakikishe unamaliza, unafika mwisho. Kwa hiyo mimi kwa sababu kama nilivyosema nimezoea hii kazi, kwa hiyo nitaenda spidi kidogo sasa. Tokea hapo baada ya kukuonyesha hapo, nitaenda spidi kidogo ili niweze kumaliza, ndugu mtazamaji. Lakini wewe mwenyewe pia ukiwa unaendelea kuangalia. Kwa mimi ninapofanya hivi nafanya haraka, unaweza kusema mbona kama zile alizosema unazivuta yeye hafanyi. Hapana, zinajishika humu humu. Yaani mimi nafanya humu ambacho wewe unaweza usione kwa urahisi, lakini ukishazoea naye pia utafikia hatua hii, ndugu mtazamaji. Kwa tunaendelea, zoezi ni endelevu. Ukiona inazingua unaichambua tena vizuri, ikae vizuri nywele yako. Yaani usiogope kuichambua irasa, usiogope kuichambua, inabidi iwe imevurugika tu kabisa ili kitoke kitu kizuri, hata hii isikupe tabu, kwa sababu usipochambua vizuri nywele itakuwa na mapingili pingili, itakuwa na mafundo fundo, mwisho wa siku kuna sehemu zitakushinda kuitengeneza vizuri, ndugu mtazamaji. Bado tunaendelea. Ili zoezi ni endelevu. Yaani wewe kazi yako inakuwa ni hii tu, uhakikishe unazifuma, yaani unakuwa kama unafuma hivi. Ndio jinsi hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza au kuandaa fake dreadlock au tunaziita extension. Hizi ni extension, dreadlock extension. Hizi ni kwa ajili ya kuunganishia dread kwa wale ambao hawapendi kuanza dread wakiwa na nywele fupi, wanapenda kuunga. Kwa hiyo wewe unayetengeneza watu dread, inawezekana haujui jinsi gani zinatengenezwa za kuunga hizi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza hizi dreadlock extension kwa ajili ya kuungia watu dread. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea, tulianzia huku tunashuka. Umeona nywele inavyokuwa tofauti huku, huku na huku tofauti. Lakini kwanza nywele ilianzia hapa. Ukumbuke ndugu mtazamaji, hii nywele yetu hii nayo ilikuwa kama hii, hii ilikuwa kama hii. Kwa hiyo leo hii tumeibadilisha kama ulivyoona, hatua ya kwanza tuliichambua. Baada ya kuichambua tupate muonekano kama huu, tupate texture hii hapa. Kwa nini tumeichambua tupate hii? Sio kwamba hii hauwezi ukaanzia hapa kwa kufuma hapa. Hapa pia unaweza ukaanzia hapa kwa kucroach hapa. Lakini ubaya wa ukianzia hapa, nywele hii haiwezi kuwa na ubora kama hii. Manake huu mote mtakuwa na manundu manundu, itakuwa haiko smooth kama hii unavyoiona inanyooka kabisa. Hata wewe inakupa urahisi wa kucroach. Ndio maana lazima tuichambue kwanza ili tupate muonekano huu. Ikitoka muonekano huu ndio tuna crochet kama hivi, ndugu mtazamaji. Tunaendelea mpaka uone mwisho wake inapokuwa. Na pia inawezekana ukajiuliza kwa nini huku nimeacha. Huku nimeacha kwa sababu, kwa mfano mtu anapotaka kuungia sasa, Huwa hizi hatuzi crochet kabisa mpaka mwisho kuwe hivi. Kwenye mikia ndo tuna crochet kabisa zote mpaka hizi zinaisha. Lakini kwa hapa huku naacha kwa sababu huku ni kwa ajili kuunganishia na nywele za mtu. Yaani huku kama kuna nywele za mtu ndo tunachukua, tunaunganisha, tunazichukua zile nywele kama nilivyoonyesha kwenye video zangu zingine za kuunga, jinsi ya kuunga dread. Kwa hiyo unachukua zile nywele za mtu unachanganya na hizi nazo unazicrochet. Kwa hiyo zile nywele za mtu zitakuja zitashonana na hizi, zitaingiliana na humu, kwa baadaye inakuja yote itakuwa kama hapa na mtu hawezi akajua kama umeunga. Na njia nzuri ya kuunga dread, ndugu mtazamaji, ni kwa kutumia sindano hii ya crochet. Hii sindano ni muhimu sana. Tofauti na mtu anayechukua sindano ya kushonea nguo au sindano ya kushonea maweaving akakushonea na uzi kwa kukuunga na uzi, kwa sababu zile nyuzi zikija zikioza nywele baadaye mwisho wa siku inanyofoka, au kadri inapozidi kulegea nywele, unapoosha nywele unaweza kukuta hii hapa ulioungia inachomoka inaachana na ile nywele ya chini. Kwa hiyo ni vizuri ukiunga kwa kutumia sindano hii. Hii ni sindano nzuri sana kuungia dread. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuendelee mpaka mwisho. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kazi hii imefanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usitoke, kaa hapo hapo, tazama, endelea kuangalia. Kama nilivyosema, kukochi ni kule kule. Narudia tena, kama umekutia video kati, lakini pia kama mwanzo ulisahau, basi hii video unaweza ukarudia mara kurudia mara kurudia ili upate kuelewa zaidi. Lakini nikuonyeshe tena mara ya pili. Nilisema kwamba hii sindano unapokuwa una kochi, kwa hiyo unaanza kwa hatua ya kwanza, unaanza taratibu, unatumbukiza sindano hii. Ukishatumbukiza sindano unavuta, kuna nywele utazivuta, lazima utazivuta sindano. Umeona hii, kwa nywele utazivuta. Hii hapa sindano haitoki. Kwa hiyo usichomoe sindano moja kwa moja hivi, alafu tena ukasubiri uchomeke tena hapa, tena hii nayo uziache tena, uchomeke tena hapa, tena hii uziache. Hapo utakuwa unafanya kazi ambayo haina mwendelezo mzuri. Kwa hiyo hapa unachukua, ukishatumbukiza hapa, kabla hii haijaisha, haijatoka sindano, unatumbukiza tena, unavuta, unahama engo, unavuta, unahamia hata huku, unachukua hii sindano, unaweza ukachukua tena hapa, ukavuta hivi, ukarudi tena huku, ukavuta hivi, ukaingiza tena hapa, ukavuta hivi, ukaingiza tena huku, ukavuta hivi, ukarudi tena huku nyuma, ukavuta nywele hii ukaizungusha. Umeona? Kwa kadri unapozidi nywele ndani humu zinafumana humu, zinaingiliana, na ndio maana zinaleta muonekano kama huu. Ina maana ikiingiliana hivi nywele ndivyo inavyokuwa pia imara. Umeona? Na ndipo na ndio sababu inayoleta muonekano uonekane kama ni dread OG kabisa, ndugu mtazamaji. Na hata mtu ukimwambia hizi ni za kwangu, wakati mwingine anaweza akakuelewa, anaweza akakukubalia, ndugu mtazamaji. Kwa tunaendelea kama nilivyokuonyesha, endelea ndugu mtazamaji. Tunaendelea kumalizia, nywele yetu inaenda ukingoni hivyo ndugu mtazamaji. Na kitu ambacho nikwambia cha msingi pia, kuwa makini na hii sindano. Sindano hii iko na jino ili hapa, ina jino ili hapa ili ambalo ili jino hili ni baya sana, wakati mwingine inaweza ikakuchoma au kwenye vidole ikakuchuna, au kidole hiki, kwa sababu ndicho kinachokuwa hapa, kikachunika sana huko. Kwa hiyo uwe makini sana unapotumia hii sindano. Umeona ndugu mtazamaji, mpaka sasa hapa tunaelekea ukingoni kabisa. Umeona huku ni mwanzo, huku ndo tunakoishia. Huku umeona? Huku ni mwanzo, huku ndo tunakoishia. Zoezi letu linaenda mwisho, linaelekea mwisho kuimaliza nywele. Umeona? Kama unavyoona hii ni dreadlock extension kabisa ndugu mtazamaji. Ukiiona unaiona kabisa hii hapa imekaa clear, tofauti na hii. Umeona tofauti wa hii? Umeona tofauti wa hii na hii? Vitu viwili tofauti kabisa. Kuna utofauti unaonekana kabisa utofauti. Unaweza ukaona hii ni dreadlock extension tayari, hii ni artificial ndugu mtazamaji, ambayo ni ya kutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yani hizi zina utofauti na zile za dukani, kwa sababu za dukani huwa hazihimili mikiki mikiki sana. Kwa sababu za dukani zile, kwa mfano Fox Locks, sijui Lock Lock, sijui American Lock Style, Male Dreads, zote zile ni za kwa ajili ya temporary tu, mtu za kukaa wiki moja, wiki mbili, tatu. Lakini kwa mtu ambaye anataka kukaa nazo muda mrefu, muda wa kudumu kabisa, hata miaka, hizi zinavumilia, hizi zinaishi mpaka miaka mitatu, minne, yani na kuendelea mpaka wewe uzichoke mwenyewe. Hizi haziozi, haziharibiki, hazichakai. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hizi ni nzuri zaidi kwa mtu ambaye anataka kuunga dread mpaka mwisho wa siku mtu nywele zako zinakuwa zishaota, zishakuwa, zimefikia kiwango ambacho wewe mwenyewe unaweza kusema sasa hivi natoa dread. Umeona? Unaweza kusema sasa hivi mimi natoa hizi dread extension hizi nazitoa ili niweke niziache nywele zangu zile zile, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Umeona? Hapa ndipo tunapomalizia ndugu mtazamaji. Kama unavyoona mimi hapa ndo namalizia hii nywele yetu. Umeona? Kama nilivyokuambia hapa tunamalizia, huku ndo mwisho.
Kama unakumbuka mwanzo nilizungumza kwamba hizi kwamba huku nimeacha kwa ajili ya kuungia, lakini huku siwezi kuacha kwa sababu ndo mwisho kwenye ncha kabisa, ndo huku ndo mwisho, lazima nimalize kote, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ni ukingoni kabisa kwa huku, hizi tunazivuta tunazileta hapa. Umeona hizi tunazivuta zote hizi tunazichanganya hapa kwa sababu hapa ndo mwisho kabisa wa ncha ya nywele yetu, ndugu mtazamaji. Mwishoni utamalizia hivi kwa sababu huku hazipaswi pia ziwe zimechambuka hivi, hapana. Hizi zote tunazifunga ili ziwe kwenye uhalisia kabisa, ionekane kabisa ni kama dread kabisa, ndugu mtazamaji. Hivi ndivyo tunavyotengeneza dread fake, artificial dreadlock extension. Hizi ndivyo tunavyotengeneza. Hizi ni dread za kuungia kwa mtu ambaye anataka kuunga dread, lakini hizi ni artificial. Tofauti mwingine ataunga nywele kabisa ya mtu, atanunua nywele ya mtu, lakini wakati mwingine kila mmoja na mapenzi yake, ndugu mtazamaji. Wakati mwingine anapenda nywele original za mtu, mwingine hapendi kabisa kuweka nywele za mtu mwingine kichwani kwake, kwa sababu kila mmoja na uelewa wake na kila mmoja, ndugu mtazamaji, ana interest zake, kwa sababu kuna mwingine ukija kwenye swala la kiroho ni swala ambalo ni nyeti sana, swala la kiroho, kiimani. Na naposema kiroho, kuna wenzangu ambao wananielewa, lakini kwa wale ambao hawanielewi, nalenga zaidi swala la kiimani, kwamba wakati mwingine unaona nawezaje kukaa na nywele ya mtu kichwani kwangu, nywele ya mtu mwingine naiwekaje kichwani kwangu? Kwa hiyo na mwingine anaweza akasema na mimi pia nauzaje nywele zangu akakae nazo mtu mwingine? Je, najua ana roho gani? Najua yule mtu alikuwa kama ni laana au baraka, alikuwa na baraka gani au laana gani? Kwa hiyo siwezi kuweka nywele za mtu mwingine, ni heri niweke za dukani au wa makatani, tunaweza kusema pia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kila mmoja ana interest zake. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nywele yetu ndipo inaishia ukingoni. Nywele yetu ndipo inaishia ukingoni, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tunamalizia. Hii ni extension, huku ndo kwenye ncha kama unavyoona ndugu mtazamaji, nywele imeshaisha hii hapa unaiona, lakini huku ndo kwenye shina ambako nilisema mwanzo, huku ndo ambako kama unataka kumuungia mtu hizi usizikochi zote, kwa sababu hizi zitakusaidia kuchanganya na zile nywele za mtu, unaziweka hapa ndipo unaunganisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza hizi extension ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii tayari imeshakuwa imekamilika. Umeona hii imekamilika ndugu mtazamaji, na nadhani mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji utakuwa umeona kwa namna moja au nyingine ni jinsi gani ambavyo zinatengenezwa hizi dreadlock extension. Inawezekana kuna mwingine ulikuwa unajiuliza au ni jinsi gani zinatengenezwa hizi nywele za kuungia dread zinatengenezwaje. Inawezekana ulikuwa unajiuliza mara nyingi sana upati jibu, lakini nadhani kwa video hii itakuwa imekusaidia kwa namna moja au nyingine ndugu mtazamaji. Na kama unaona mafundisho haya yamekusaidia kitu, basi ndugu mtazamaji usiache kudondosha komenti zako hapo chini. Jaribu kuongea chochote, ni jinsi gani video hii imekusaidia, na je ni video gani au ni mafunzo gani unatamani kwa wakati mwingine pia niweze kuyafundisha ndugu mtazamaji. Ni nywele gani unahitaji nifundishe pia jinsi gani inavyosukwa, kwa unaweza ukadondosha komenti zako. Kwa wakati mwingine ndugu watazamaji, kadri mtakapokuwa mnahitaji, mimi ndipo nitakapoangalia, nitaleta mafunzo kulingana na nyinyi mahitaji yenu. Lakini kama muandiki chochote, basi mimi nitaweka video ambazo mimi mwenyewe nazitaka, lakini inawezekana naweka video ambazo nyinyi wenyewe hamjazitaka kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri mkiweka comment. Hizo comment zinanifanya mimi pia najua okay, hitaji la watu wangu ni nini na nini na nini na nini. Kwa ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo nikwambie tu mafunzo yetu yanaishia hapa. Nadhani umeweza kuona, na kama hujaelewa unaweza ukarudisha tena video hii nyuma kidogo, ukarudisha nyuma kidogo uone mwanzo nilivyoanza, nimeanzaje. Kwa hapa ninachokifanya ndugu mtazamaji, nazirekebisha tu zile ambazo naona hazikukaa poa, sehemu ambazo naona hazikukaa vizuri. Mwisho wa siku namaliza ndugu mtazamaji. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, katika mafundisho haya leo ambayo yalilenga kukufundisha ndugu mtazamaji jinsi ya kutengeneza dread fake au dread artificial ambazo kwa ajili ya kumuungia mtu kwenye nywele zake, ambao wale wanataka kuanza dread lakini nywele zao ni fupi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo zinatengenezwa rasta za kuungia dread hivi. Kwa Kwa mtu anayetaka kuunga dread, kuanza moja kwa moja na kuunganisha dread. Kwa mfano kama hii kimo, unaona hii ni ndefu mno. Kwa mtu kwa siku moja unakuwa umeanza, lakini dread yako inakuwa tayari ishakuwa ndefu, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kufuatilia mafunzo yangu, lakini usiache kusubscribe ndugu mtazamaji, kwa sababu unaposubscribe ndipo inakusaidia wewe unapata taarifa kwa wakati. Ninapokuwa natoa video mpya itakuwa ni rahisi wewe kupata taarifa na ukaangalia na ukajifunza zaidi, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mimi sio mchoyo, naamua kuwaleteni mafunzo, lakini hata nyinyi msio wachoyo, naomba mnisaidie kushare video zangu kwa watu wengine ili chaneli yetu izidi kukua kila itwapo leo. Inapokuwa chaneli hii ndio chanzo na mimi kuzidi kuweka mafunzo mengi, lakini kama haikui basi kuna vingine na mimi nitakuwa siviweki, kwa sababu nategemea kesho na kesho kutwa na mimi nifaidike na video hizi. Kwa hiyo kupitia nyinyi ndugu watazamaji, naomba tusaidiane. Mpaka hapo nimemaliza. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, na hizi tunaendelea ndugu mtazamaji, kama mnavyoona zingine hizi hapa zilishakuwa zimetengenezwa. Hizi ni dread ambazo pia zilikatwa. Hizi zilikuwa ndefu kama hii, lakini mwisho wa siku zikakatwa kulingana na mtu ambaye ambavyo alihitaji kuziweka, zilihitaji maana huyu alikata nusu yake, manake hii mwingine sio lazima uweke ndefu kama hizi. Kwa mfano mwingine hataki marefu sana, unanyoosha tu hivi, unaikata hapa kati, huku unaichambua, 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 mwisho wa siku unakuwa unafanya kile ambacho mteja amekihitaji. Ndugu mtazamaji, hizi ndizo dreadlock extension na jinsi nilivyofundisha ndivyo jinsi ya kutengeneza, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, tukutane wakati mwingine. Na material ambayo yanatumika kama nilivyokuambia, material ambayo kidogo ni mazuri zaidi ni hizi kiki style au afro kinki, kwa jina maarufu sana ni afro kinki, ndugu mtazamaji, kama unavyoziona. Kwa hizi ndio rasta ambazo unaweza zikakusaidia kutumia, kwa sababu hata kudumu zinadumu muda mrefu, hazichakai, haziharibiki. Mtu anaweza kukaa nazo kichwani mpaka nywele zake zikakua zikakua zikawa ndefu zaidi, baadaye unatoa unaendeleza na dread zako OG kabisa, ndugu mtazamaji. Asante. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, mafunzo yetu yanaishia hapo. Tukutane katika video nyingine au tukutane katika mafunzo mengine, na hatimaye rasta yetu ni hii hapa, tumeshaitengeneza kabisa. Ni hapa dreadlock extension ya kwetu ni hii hapa, hii ni artificial kabisa. Kama ulivyoona pale mwanzo tulianza na rasta za Afro Kinki, ndugu mtazamaji, ambazo Afro Kinki ni hizi hapa. Umeona jinsi zilivyo, texture yake ni kwamba zina mawimbi mawimbi kama unavyoona, lakini tukazichambua. Hatua ya kwanza tukazichambua, baada ya kuzichambua hatua ya pili tukazikrochi. Umeona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa video yetu, mwisho wa mafunzo yetu. Rasta hii hapa, hakuna usanii, hakuna uchawi, hakuna nini, hakuna maajabu yoyote, si vitu vya maajabu. No, hiki ni kitu kabisa ambacho kinawezekana, na kama unavyoona ndugu mtazamaji, dread yetu au nywele yetu kwa ajili ya kuunga, kwa ajili ya kumuungia mtu dread kwa hapa, unaweza ukaunga na nywele zikaonekana zipo clear kabisa, zikaonekana nywele kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza dreadlock extension, ndio zinapotengenezwa hizi tunaziita rasta fake au artificial dreadlock. Kwa hiyo hivi ndio tunapotengeneza. Kwa hiyo popote ulipo, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, lakini Mungu ndiye mpaji. Tukutane wakati mwingine katika mafunzo mengine. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.